Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kalima Story pamoja na mwanadada Queen Darleen, mwanadada ambaye mtoka kuletea habari kutoka kwa Juma Lokole. Bidada sasa hivi kupita kwenye picha yake ya Instagram kafuta picha zake zote na amebakiza posti mbili tu kule. Umeona? Kwa hiyo unaona watu wanasema kwamba hana mishe yoyote. Wengine wanamwambia kwamba Queen Darleen bana inabidi aende Wasafi hata akampe kazi ya kuwa anafutafuta maiki na meza, kwa sababu inaonekana amekaa nyumbani sana, amecheza na mtoto mpaka amechoka. Kwa hiyo sasa hivi akili yake haiko sawa, akili yake haiko poa. Umeona? Sasa kuna video ambayo alionekana Queen Darleen kama vile yupo anamuongea mtu fulani hivi anamchamba, na watu wakasema kwamba itakuwa ni vita imerudi ya Sabla pamoja na Queen Darleen. Huenda mume wake Isiaka ameenda siku ya jana kula kwake na akalala, wakafanya tendo, kwa hiyo akapata raha na furaha, ikabidi ajirekodi video akimchamba mwanamke mwenzie. Lakini wengine wanasema kwamba inaonekana pia kwa sababu tetesi zilizopo ni kwamba Queen Darleen inasemekana shaga achana na Isiaka, alishaachana naye. Sasa hivi vichambo anavyorusha Queen Darleen, huenda amepata pia mwanaume mwingine na anarusha vijembe kwenda kwa mke mwenzie mwingine na sio Sabla ambaye kama sisi tulivyozoea. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Kalima Story pia kaweza kuiposti ikimuonyesha Queen Darleen akirusha vijembe, halafu tuone pia alisema nini hapa kwenye comments na watu wanasema nini. Watu wengine wanasema kwamba Queen Darleen tunampenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye hataki kujikweza, ni mtu ambaye yuko poa sana, yuko fresh, hana makuu na mtu, umeona, hana noma, hana choyo, yuko peace na hataki ugomvi na mtu yeyote. Hebu tuangalie kwanza hiyo video hapo tuone watu wanasema nini.
Eti unamkuta mtu kinakumabishosti upati bwana wa maana na ilo umbo la jiti utahangaika sana wewe. Sasa kinakuuma nini? Kumbe mwanaume unajua sio wa maana. Niko na mimi, mbona unamanika? Mbona unatapatapa? Mbona una haha? Mwache ili umbo la jiti bwana ajilie jifaidie huko, achana naye eh? Sio wa maana, unamtakia nini? Anakuuma nini? Kajambe huko.
Kama toka kuangalia video, Kalima Story hapa akaja akasema kwamba he, shoga yangu Queen Darleen kumbe bado yupo, kanga moja unatafuta mume Insta au vipi? Maana hapo ukiangalia Queen Darleen kajifunga kanga moja tu hapo. Kwa hiyo watu nakwambia atakuwa anatafuta soko upya. Anatafuta soko upya tena. Wasema tuacheni utani, sura hana. Kwa kweli mwanamke sura hana kabisa. Wasema kwamba mbaya huyu mdada ni mbaya hatari, anamzidi hata mimi, asingekuwa ni msanii sijui angekuwaje. Kwamba kwani wasanii ndo wanakuwaga wazuri jamani? Na kila mtu seme huwa na uzuri wake, na sio kwamba kwa kuwa ni msanii ndo utakuwa mzuri. Hapana, kuna watu ambao ni wazuri wako mtaani na wapo tu magetini, wengine wapo tu vijijini huko wanalima na ni wazuri kweli kweli. Sio kwamba kwa sababu ni msanii ndo utakuwa ni mzuri. Wasema jamani Queen, hivi Kalima Story unatoaga wapi hawa watu? Unajua kuwafuma kweli kweli. Maana ni siku nyingi sana simuoni Queen Darleen, si alikuwa ameelekea wapi? Wasema mdada ni mbaya huyu, Mungu anisamee, ila ndo ukweli huo, hata kama mkinichukia. Wasema jamani, this is social media, mna watoto, mnawehuka hivi for no reason. Sawa, it's your life but unahatarisha future ya mwanao. What if anataka kuwa pastor, shehe au president au vinginevyo, halafu unakuja kuwa kuanza kufuatilia mtandaoni. Mama alikuwa na tabia za kipumbavu hivi. Kwa sometimes kuwekana mtandaoni sio vizuri jamani, punguzeni. Wasema halafu naweza ukakuta huyu dame ni mtamu baraa. Wasema kwamba no matter what, honestly sio mzuri kiukweli, mwanamke hana uzuri wowote. Hata mkinichamba, ila Queen Darleen imeshasema hana uzuri, havutii kwa chochote. Kwamba Queen Darleen ni wa kawaida, havutii kwa chochote. Jamani, watu wana mambo. No matter what, hana uzuri wala havutii. Yeye ameshasema hata mchambe. Watu watakwambia tunataka picha zako tukuone na wewe upoje. Unapomchamba mwenzio tunataka tukuone pia na wewe, wewe ni mzuri au upoje. Wewe kama huyu anasema kwamba dada, sisemi chochote, mwanasheria wangu ndo kwanza ana kikohozi, sauti haitoki. Kwa hiyo nikisema chochote basi nitakuwa natafuta makuu kwa sababu mwanasheria wangu hayupo. Wasema sura ngumu jamani, huyu dada. Da, aisee, ni hatari. Wasema huyu ni wa kiume au wa kike? Mbona sielewi mimi jamani.
Wasema uko wapi wewe mtoto wa gerezani Kariakoo, huyu mtoto wa mjini kabisa. Wasema kwani ana nini jamani Queen Darleen? Ameshaachwa na mume wake, akili ameshaanza kuchanganyikiwa. Yupo yupo tu sasa hivi hajielewi kwamba mume wake yeye Queen Darleen anasema ndo aliamua kuachana na mwanaume kwa sababu ya mambo ambayo si mazuri, ikabidi apige chini. Lakini watu wanasema kwamba aliachwa yeye Queen Darleen, asijifanye mwongeaji, yeye ndo alipigwa chini na mwanaume. Yote ni yote, yeye sio shida zetu. Wao kama waliachana ni wao, sisi hayatuhusu kabisa, wala hatuhusiki kwenye hizo kesi zao, ni wao waliamua kuachana. Wasema ndo shida yake hiyo, akirudiwa kidogo tu vijembe, tusubiri safari hii na sura yake kama hekalu la kuzimu, ni swala la muda tu, tutaona mengi sana. Akisharudiwa tu na mume wake anaanza kurusha majembe vijembe kwenda kwa mke mwenzie, kitu ambacho sio kizuri. Wanasema kwamba ndo shida yake hii sasa, mwambieni aende milimani, wanapogonga mawe atapata wa saizi yake, lakini yule ni wa Sabla na Sabla akashamng'ang'ania, hamuachi ng'o. Kwamba Queen Darleen hana mwanaume. Queen Darleen anasikia na mwanaume ambaye baada ya kuachana na Isiaka alikuwa anasemekana na mwanaume ambaye anampatia pesa, ana doo za hatari, anamnunulia mpaka na gari. Wengine wanasema kwamba Queen Darleen kapata mzungu. Umeona? Kwa Queen Darleen analipa licha ya kuwa wenyewe mnasema hivi ni aje ni aje, lakini yeye tayari ana mwanaume wake ambaye anamwezesha kumlisha vizuri, kumvalisha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Queen Darleen sio kinyonge, yuko vizuri sana. Mtasema sana lakini mwenzenu anazidi kukwea pipa. Unasema kwamba hapo alipo sasa sijui vile vichumba vya 30,000 watu wazima hawa lakini akili hawana. Wanasema kwamba dada kakomaa huyu jamani ka. Wanasema kwamba huyu Queen Darleen ni bonge moja la wife, yani anafaa sana kuwa mke na sio mchepuko. Sema kinachomwangusha ni ukubwa wa jina lake, ila wanawake wa aina hii hutulia sana kwenye ndoa zao. Queen Darleen ni bonge la fiskali, ni mwanamke kabisa wa kwenda. Nasema raundi hii akipata mme niiteni mbwa, nimekaa pale. Nasema hivi huyu mwanamke nikajua ni Juma Lokole, kono limekomaa ni hatari, yani huyu hafanani kuwa mwanamke kabisa. Wanasema kwamba ni mbaya sana jamani kwa sura huyu mwanamke, tuacheni utani. Huyu mwanamke sura yake imekomaa, hana uzuri wowote kabisa. Wanasema kwamba du, ila nimecheka kila nikimuona akili yangu inasema wa kwangu peke yangu, sijui kwa nini mimi jamani. Ni kipindi hicho Queen Darleen anamiliki Isiaka, alikuwa anasema ni wa kwangu peke yangu, wa kwangu peke yangu, lakini Sabla alipobeba mimba tu mambo yakabadilika, mambo yakawa ndivyo sivyo. Wanasema kwamba no mara wa twende mbele na turudi nyuma. Nyuma wowo lake liko wapi jamani? Mbona siku hizi limeshaisha? Zamani alikuwa na shepu la kuona, lakini sasa hivi halionekani. Wasema wa mimi peke yangu huyu maskini iliishia wapi? Anitumie basi namba ya simu ya kwake mwanamke nimpatie chochote, maana alijua kutufurahisha sana kipindi hicho. Wanasema kwamba hivi huyu mwanamke alikuwa ameshapotelea wapi? Ndio anarudi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, au alikuwa ameshazuiliwa kutumia mitandao ya kijamii? Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sio na maoni gani? Wewe comment yako chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata hizo zetu ambazo tunapita nazo daily.